Okay, karibuni tena, bado tupo na integers na tunaangalia the number systems. Okay, tushaangalia jinsi gani tunaweza tukaconvert from binary to decimal, decimal to binary, na tuliangalia jinsi ya kuconvert from binary to hexadecimal, hexadecimal to binary. Sasa katika hii video tuzungumze the general formula au the general command ambayo itatusaidia sisi kutoka from decimal to any base we want and from any base to decimal in general formula. Okay, for example labda nataka nitoke from decimal twende kwenye base yote, andika dec to base, okay? Dec to base maana hapa natoka decimal kwenda kwenye base yote. Sasa hiyo base lazima ni specify. Kwanza nita specify namba yangu ya decimal ambayo nataka ni convert iende kwenye hiyo base ambayo naitaka, hii hapo, okay. Baada ya hapo nita specify base ambayo nataka namba yangu iende, labda nataka iende kwenye octal, nitaandika 8. Nikifanya hivi namba yangu itakuja katika octal, ndo hii hapo. Sasa kitu kingine cha kugundua kwamba umeona jibu letu limekuja kama string kwa sababu any base manake ina assume kwamba hiyo base ni string, kwa sababu tuliona kwamba binary na hexadecimal tunaziweka katika string kwa sababu ina contain some mfano kama hexadecimal kuna value mpaka za naniliu pale herufi, kwa sometimes it is hexa, it is a string. Haya, okay, tuangalie the reverse, maana itakuwa ni base, okay, to dec. Sasa hapa base to dec lazima uspecify utaandika kwa sababu tuliona nilikwambia base maana ni any base, lazima hiyo base tutaiweka katika string, itakuwa katika string maanake labda kwa mfano 3 4 2 a, okay. Hii maanake ni base 11, okay. Kwa una specify kwamba je, inatoka base namba ngapi? Inatoka base namba ngapi? Okay, kwa sababu hata hii pia inaweza ikawa ni base 12, base 13, base 14, base 15, inaweza ikawa hivyo. Kwa hiyo you should specify at which base you are coming from. Hapo utaona tunapata value ya decimal bila the quotation ambayo inaonyesha kwamba it is not a string. Okay, tumepata hii hapo 45 09. Kwa hivi ndivyo tunavyofanya generally tunapotaka kucalculate from any base to decimal and decimal from decimal to any base. Okay. Nahisi kwenye number system tumeishia hapa, tuangalie issue nyingine za integer. Asante sana.